Elia, magari. Jeshi la polisi mkoani Pwani limetumia mabomu ya machozi kuwatawanya mamia ya watu waliokwenda kuchota mafuta ya dizeli baada ya magari matatu ya mafuta na lori moja kugongana usiku wa kuamkia leo katika daraja lililopo eneo la picha ya ndege Kibaha mkoani Pwani na kusababisha kufungwa kwa barabara ya Morogoro kwa zaidi ya saa 4. Akizungumza na mwandishi wa TBC Joseph Chewale, aliyekuwa mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Pwani Abdi Sango, ambaye ndiye aliyeongoza zoezi hilo, ameelezea namna tukio hilo lilivyotokea na kuthibitisha kutokea kwa kifo cha mtu mmoja.
Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Baada ya kupita eneo, kukawa na tenka moja likawa linamuovertake tenka mwenzake. Baada ya kuja kuona kuna lori lingine kwa mbele, akarudi nyuma na kwenda kumgonga tenka yule aliyekuwa anamuovertake. Lakini pia kulikuwa na tenka nyingine tena tatu zikiwa mbili zikiwa zimefuatana na kuna lori lingine kwa nyuma. Basi baada ya kufika kugongana, wakaligonga pamoja na lile tenka ambalo lilikuwa limesimama, ambalo lilikuwa linaelekea Morogoro. Na hilo tenka lililokuwa na mafuta, shehena ya mafuta ya diesel lita 36,000 likawa limeng'oka kutoka kwenye chassis yake na bodi yote ikawa imeporomoka, imeharibika. Lakini ile dereva aliyekuwa na overtake abiria wake aliyekuwa kushoto aliweza kupoteza maisha pale pale kwa kubanwa na magari mengine. Lakini kutokana na hilo, barabara yote ikawa imefunga, ikiwa gari nne zimegongana sasa, tenka tatu na lori moja, ambalo lori lenyewe liliacha barabara na kutumbukia kabisa korongoni. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, barabara ikawa haipitiki kuanzia magari yanayotoka Morogoro kwenda Dar es Salaam na yanayotoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na fire na jeshi la wananchi tumehangaika kuhakikisha kwamba tunafungua barabara na tumefanikiwa kufungua barabara kwa msaada wa kutumia kreni au winchi ya jeshi la wananchi.